Ndogo ya Buuri, kaunti ya Meru, waliamkia mshtuko mkubwa baada ya maafisa wa polisi kudaiwa kuharibu mali ya maelfu ya pesa kwenye nyumba moja ya mshukiwa katika msako wa pombe haramu unaoendelea nchini. Wakazi hao wamelalamikia tukio hilo na wanataka serikali kuchunguza kwa kina kisa hicho na kuwachukulia hatua maafisa waliosababisha uharibifu huo. Licha ya hayo, wameelezea kuunga mkono zoezi hilo linalopania kuangamiza biashara ya pombe haramu.
Sijafurahia kusikia jirani yangu vile ameweza kutendewa hapa na kufanyiwa kitendo cha unyama. Mwanzo sio kitendo cha haki hata kidogo. Kwa hivyo tungeomba serikali mwapigana pombe haramu na ni mzuri, hata sisi wenyewe hatuitaki. Walakini acheni kuharibu mali za watu. Mnapoharibu vitu kama nyumba kama hii, amelala nje kwa baridi, yuko na watoto wadogo, hawana vyakula. Vyakula ziliuzwa kitu gani? Gas zilivunjwa za nini? Hiyo sio mzuri. Tafadhali kwa serikali, mnapopigana pombe za chang'aa, acheni kuharibu mali za watu hata kidogo.
Chief ana mbinu zote za kushika huyu mama kwa nyumba yake bila kumharibia vitu zozote vile. Kama chief anachukua rangi, paint, anamwaga kwa viti, anamwaga kwa vitanda ya watoto, anamwaga maji kabisa, kuna haki eh? Ni chief ako na watoto, anaweza fanya hivyo kabisa eh? Hilo ni jambo la kulia sana.
Karibu washing machine, madirisha, TV, tanki ya maji na ceiling wakabomoa, na kwa vitu wakamwagilia paint, rangi ya kupaka nyumba, na hata simu yangu walibeba, kitchen wakapasua pasua masahani, mathamos, na hata sina kitu ya kukulia saa hii. Na wakavunja hata ma cardboard na decoder ya DSTV. So tunaomba serikali watusaidie juu hata kama ni pombe inamalizwa, hatuwezi malizwa pombe na kufinyiliwa na kuharibiwa vitu. Kama ni makosa wamekushika naye wakupeleke wakustakie, lakini si kuharibia watu vitu. Tunaomba serikali, hata mimi siyuko kwa usalama juu hata kama ni mimi walikuta kuniwa wangeniua kulingana na ile kitendo wamefanya kwa hii nyumba. So tunaomba serikali tusaidie. Hasara yenye imetumika ni ya kama nimeenda hasara kubwa sana kama ya 300,000 kulingana na zile vitu zote wameharibu.